Sema Nairobi inafungwa yote, tulikuwa tunafunga na masaa.
Nyinyi kama nani?
Sisi kama vijana wa Kenya.
Sasa naona huyu rais wetu amerudia tu hapo, ndio atuhangaishe. Amefufua ile kikundi haramu ilikuwa nasumbua kina mama.
Ingine akasema ati anaweka mitego.
No, no, no.
Yeye mwenyewe ndiye alikuwa ameniambia.
Mimi si wazimu. Na mimi si mjinga. Na mimi si mlevi. I know what I am saying.
Wewe kwenda kila pahali, mwambie watu wetu serikali ni ya shares. Rais ndiye aliniambia.
Huwezi kutega baba.
Sasa kuanzia hapo alikuwa ananiandikia, mimi naweka kwa koti, nasema ndio. Nikifika pale nasema mambo mengine.
Alijitega hakujitega.
Mimi nataka bwana rais unichukue mimi nikuwe personal advisor wako, unilipe.
Huyu Salasya hana shida. Huyu nitamsaidia, unajua ni mpange pange mpaka atashika laini.
Bwana rais, hao watu wako hawakuambiangi ukweli.
Unajua ni kijana mzuri eh? Msione na mnyorosha tu kidogo ndio ajue vile tu.
Anakuambia SHA inafanya kazi na haifanyi kazi. Anakuambia new model inafanya kazi na haifanyi kazi.
But he's a good young man. Si namna hiyo? Unajua experience naye ni kitu mzuri. So tutasaidiana. Anajua kutetea, anaongea kabisa kutetea, lakini saa zingine anapitisha kidogo, nitamuweka laini alafu.
Kuna macartels matapeli wako katika serikali yako.
Mwaka wa 2027 tuende pale kwa debe tutafute uongozi wa maana.
Hawa watu ya makelele hii wanasumbua, wanapiga makelele sijui mitandao wapi wapi.
Maneno ya kuwekwa jeneza, kwani mnaogopa kifo namna gani? Mtakufa siku moja.
Hawa watu wako na kazi ngumu sana.
Mnapiga kelele ati umewekwa jeneza, hata ukiwekwa jeneza kwani umekufa?
Kushindana na mimi, hawa wako na kazi ngumu. Wako na kibarua kubwa sana.
What is the problem? Mnaleta shida mingi. Eh? Mtakufa siku moja.
Na bado
kama mnaogopa kifo, kifo is a natural thing. It will come.
Sasa mimi nawauliza.
Na mimi usiniulize.
Mambo yao ni kuchora tu kwa internet na kuzunguka na fitina. Hawa tutawanyorosha asubuhi na mapema.
Amkeni ndugu zetu.
Kuliletwa mojinga. Eke monda.
Muko tayari jameni kushirikiana na mimi tupeleke hii Kenya mbele?
Mimi nilijua rais ameanza kutupangia kama watu ya mlima siku tulikuwa na uchaguzi wa Yala. Ndio nilijua ameanza kutupangia. Sisi tukaenda pale Ikulu tuchague ile watu ambaye wataenda kusimamia Kenya Kwanza katika Arusha. Kufika pale tukasikizana. Watu wetu wa Mount Kenya wakapigia mtu yake mama moja kutoka Rift Valley anaitwa Zipporah Kering. Tukapiga kura tukapiga. Lakini rais ameambia watu yake kutoka Rift Valley, ikifika hii msipigie mtu ya mlima. Wakaenda wakapigia mtu mwingine area zingine. Saa ile kura imehesabiwa nikasikia tumepoteza. Na sisi ndio wengi katika Kenya Kwanza. Sasa nikamuuliza rais, itakuwaje katika viti tano ya Kenya Kwanza katika bunge ya Yala ati mlima Kenya haitakuwa na mtu hata moja na sisi ndio tulikupatia kura 47%? Akasema so si wabunge wamepiga kura.
Saa hii tukiona unafiki ambao uko kwa serikali, wanasema wachukue hata watoto ya watu wanawashika, hawawaleti kotini, wanapotelea huko, abductions zinazidi. Ati SG wako anyamaze kwa sababu nitakuharibia kura ya AU. Baba, watoto wamefungua shule saa hii wiki 2, serikali kuu haijatuma pesa ya capitation, wananiambia Sifuna nyamaza, unaharibia baba kura ya AU. Wacha kama Mungu atanipiga radi nikufe, anipige tu, lakini vile umeniambia leo nitasimama kwa ukweli. Kama mambo ni mbaya katika taifa letu, lazima tutasema mambo ni mabaya.
Ndio nikamwambia haiwezekani. Akasema wewe hapana, leta kichwa ngumu, usiende kukoroga ile maneno imepitishwa hapa na wabunge. Nikamwambia hapa umetuchenga rais, this is not right, this is being deceptive. Hawa wabunge nikawaita ofisi yangu, nikamwambia hapa rais ametuchezea na tumemchagua juzi, ameanza ukora ya kutupangia kama jamii. Ndio nikaambia hawa wabunge muende huko bunge mupindue hiyo uchaguzi, mchague Maina Karobia. Hata hii Kanini Kega alikuwa anaitwa Kanini Koru that time. Nikamwambia hii Kanini ni gaito. Ona kone Kega muthie mwike atia? Watu wangu wa UDA walienda wakachagua Kanini Kega, tukachaguliwa viti mbili.
Hapo ndio nilianza kujua huyu rais alitutumia kama jamii, alitutumia kama jamii tumpitishe. Kufika pale akatugeuka. Ndio naona hapa hakuna barabara, hakuna maji, hakuna stima, hakuna chochote ametufanyia katika hii Mlima Kenya. Sasa tuko 2.5 years. Lakini mimi nashukuru Mungu sana. Mimi makosa ile kubwa ni yangu, kwa sababu mimi ndio niliambia jamii huyu Ruto ni mtu mzuri. Watu walikuwa na wasiwasi, wanasema si mtu anaweza kugeuka sisi kama Moi. Nikasema hapana, hii mtu ameokoka, ako na Biblia. Sasa lakini hata kama mimi rais alinidanganya, si pia alidanganya mabishop na mapasta na mareverend? Sasa kama unadanganya mabishop na reverend, Rigathi Gachagua ni nani?
Mimi nimestuka.
Kama angevumilia atujifichie, tumrudishe 2027, tungepata ile shida hajaona. Kwa hivyo sisi tunaambia Mungu, tunakuabudu Mwenyezi Mungu, tunakushukuru ya kwamba Rais William Ruto alishindwa kuvumilia, akatoa makucha, akatoa rangi yake mapema, tukamjua. Kwa sababu kama hatungemjua, atudanganye, tumrudishe 2027, angetuhangaisha zaidi.
No. Sasa amekujia nini? Agĩra kĩ?
Mahoya metanire.
Aca, we nĩ athiĩ harĩa Dorcas arĩ nĩkĩ? No, this is not fair.
Matiagaithania.
Aca, it's not fair. No.
Ithuĩ rĩu tũkorwo tũrĩ akĩgu no nĩ moaine.
Amenya ti wega, ti wega.
Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩu tũkorwo tũrĩ akĩgu nĩ moaine.
Aca, au no aroka gũthũkia. Nona nginya athiĩ harĩa Dorcas arĩ. Pastor Dorcas amepotea. Akĩehera harĩa auma. Kai, kĩmũndũ kĩanyu gĩtigĩũkire gũthũkia mahoya Ngai. Hadi Pastor Dorcas ametoroka mahali alikuwa amekaa. She has No. Sasa amekujia nini? Agĩra kĩ?
Mahoya metanire.
Aca, we nĩ athiĩ harĩa Dorcas arĩ nĩkĩ? No, this is not fair.
Matiagaithania.
Aca, it's not fair. No.
Ithuĩ rĩu tũkorwo tũrĩ akĩgu no nĩ moaine.
Amenya ti wega, ti wega.
Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ithuĩ rĩu tũkorwo tũrĩ akĩgu nĩ moaine.
Aca, au no aroka gũthũkia. Nona nginya athiĩ harĩa Dorcas arĩ. Pastor Dorcas amepotea. Akĩehera harĩa auma. Kai, kĩmũndũ kĩanyu gĩtigĩũkire gũthũkia mahoya Ngai. Hadi Pastor Dorcas ametoroka mahali alikuwa